Mlimaliza, lakini haki jamani, simkuwe tuna roho tu ya kunisaidia. Please. Ongeni hata kama
Hiyo roho si tuko nayo, lakini tukikusaidia tuache kazi ya mkubwa ni
Lakini shida ni kule kazini.
jamani, sasa hapa mi naanzia wapi?
si tutafutwa kazi.
Tunaanzia wapi? Aki au tuna chochote,
Nenda
Tukikusaidia saa hii
hatuna
madam,
tuache kuenda kufanya hii kazi ya
chochote.
endeni mtafute hata kama ni loan ama kama ni mchango.
mkubwa juu time alitupatia imeisha. Saa hii anatupigia tuende kazi ingine.
Hapo tunaweza waongea.
Na unaona hata sijashika. Nataka saa ni mcall back nimwambie tumetoka tunaenda.
Aki jamani. Yes guys, hello. Nimekuja huku. Nimeacha Bella, actually Bella I left her in the hospital akishughulikia mambo na security because the child needs tight security, ambapo nilikuwa nikamwambia wacha mimi nikuje nikutane na kina Clinton so that they can give me the full information how what is going on na story na Miriam. That's why niko hapa and I'm not here alone, niko na Mofa. So I'll be here na Bella, I hope atanijoin baadaye, lakini because she's still in the hospital she has to organize everything how it is and we want to shughulikia because mtoto anashinda akiitisha mama yake, mama mama, so inabidi nishughulike vipasavyo, kila mtu anajituma kiwezavyo. So I'm waiting for kina Clinton, I don't know where they are so that we can continue. Habari zenyu?
Nzuri.
Salama?
Salama sana. Habari ya
Yangu iko salama, tunashukuru Mungu. Yes. So nilikuwa nawasubiri hapa nijue haswa tumefikisha wapi mpango wa Miriam.
Oh, Sacha Miriam. So last time tulikuwa kwa the same location tulipopata mtoto.
Yeah, ndio naona hivyo niko hapa.
Na tulijaribu kusearch tena GPRS ikatoa kwa hiyo exact location. So tutajaribu kusearch kwanza hii area, maana yake sasa ni kama hizo operations zinatokea hii area. Tutasearch kwanza hii area tena. From hapo sasa tutajua la kufanya. Na pia unajua leo tuko na limited time. Maana yake tuko na kazi za kufanya.
Okay. So
Ile ilikuwa mission, ile ilikuwa tumetumwa, ilikuwa ya emergency.
Na tumekuwa tumeshikika, ndio maana kumpata imekuwa ngumu. Alafu hapo mahali alipotelea tunajaribu kusearch sahii na read tu hapo, beyond that I read tena
So mnamaanisha the location yenye the track inaonyesha kana kwamba pale ndio ina Miriam anaweza kuwa, ama mnamaanisha?
Hapo ndo tunashuku.
alipotelea hapo, lakini GPRS na location inasoma eti mara ya mwisho alionekana hapo, lakini up to now hatujafikia mahali tunaweza sema eti ako hapo ama alitoka hapo yuko hapo.
Ama hayuko. So tunafuatilia tu the last location.
So saa hii ni tuangalie kama bado ako hapo, kama tutamkosa ndio sasa tuangalie other means.
Kwa sababu nani amesema hapa, jamaa amesema hapa mko na limited time, nashindwa limited time kivipi jamani?
Tuko na limited nini, tuko
Ndio nilikuwa nimejua lazima tuungane
Hata mkubwa.
na limited time.
pamoja tuweze kumpata pia mwenzetu.
So tutaangalia hapa mali nini location inaonyesha ya mwisho. Kama tutampata hapo, itabidi tena tuanze process ingine ya kumtrack tupate mali yako.
Okay. So you are
That's the way tulidid to Sami.
Okay. So naamini actually tutafanya kazi pamoja because aki saa hii wakati huu najaribu niwezavyo.
But you just trust us. Si tulipata Sami,
Yeah.
So tutajaribu kama
tutampata pia. We are working on it though. Leo tumekuja wachache, mafande wengine wanashughulikia,
tunaweza tu work on the mission. Tuko na mission zingine mingi.
wako na shughuli zingine, wako located kwa shughuli zingine, so ni sisi ndio
Okay.
Tutajaribu kusearch haraka haraka.
tumepatikana sahii tu, na ni tufanye haraka haraka juu tuko na kazi zingine pia tumepangwa.
Kwani nashindwa mnakisema kai, kwani mna maana?
Hata mkubwa ametoa leo akasema tuende haraka sana, maanake tuko na mission zingine za kufanya.
Yes, nadhani tulikuwa tufanye hii jamani mpaka tumpate Miriam.
Na unajua
Kwani mmeallocatiwa mission nyingine?
tumeelekea mission, alafu tena pia unajua ile tulifanya ile, sasa hii pia inahitaji hii mambo ya kutamnani.
Okay, naelewa ndio, lakini sisi ni watu tuko kimoja.
And then sana mambo ya finance, hatujui nyinyi mko vipi juu ile Ili tumtrack tumpate inataka pesa.
Ili kufacilitate lazima mafuta lazima
So sijui
Okay, kwa
iwe gari
nyinyi mko vipi?
saa hii siwezi sema ati tuko hali nzuri vile, hatuwezi sema tuko hali nzuri, but nilikuwa naaminia kana kwamba tukishikana si wote pamoja in case ya chochote kile ambacho tunaweza pata labda, lakini sasa najua mlitusaidia tukapata Samii na labda hii mnaona ni kama mission nyingine tena tofauti, but
Naelewa, naelewa.
Yeah.
unaona huyu ni mwenzetu ambaye amepotea na lazima tuweze kushughulika venye tutaweza kumpata because alipotea akiwa miongoni mwetu.
Ni kweli.
So mkini mi aki naomba tu
That's some of the causes that hata mkubwa wetu mngemwambia ati mko na pesa, hata angerelease maofisa wengi,
Hata angedeploy hata watu wengine.
Okay.
tungekuja kwa ground tungemtafuta tumpate leo, lakini juu ni kama mlimlilia pia hakuna pesa.
Okay.
That's why ametutoa tu sahii.
Yeah, kwa saa hii aki kusema tu kweli, the situation at hand, mtoto yuko hospitali, pesa hatuna nini.
Kuna bills za kulipa, tunaelewa.
Sasa aki ikifika hapo pahali pa pesa labda.
Tunaelewa, but you just have to felicitate this side also. So
So
Hiyo lazima tusaidiane.
ni uhai
So lakini
yeah.
muhimu, tutajaribu kumtafuta, tukimkosa itabidi tungoje mkwe stable.
for now wewe mtaorganize.
Haki mkisema tuwe stable, unajua sasa huwezi jua tutakuwa stable lini na hatuwezi acha mwenzetu akitesekea huku, manake huku venye nimeona magaidi ni wengi, majambazi ni wengi, so hatuwezi jua anapelekwa wapi.
Okay, we'll
Sasa sijui kama tunaweza tembea tukiongea tu search search area.
okay, by the way, let's go where the GPRS is locating us.
Lakini naaminia tu tutashikana mkono tufanye kazi pamoja.
Sisi ni professionals, tutapata tu.
Yeah, I understand maybe trackings ndio zinahitaji facilitations and whatever.
Of course kwenda kule kwa
Lakini mi chenye tu nawaomba jamani, msiniache hapa peke yangu because mwenzangu hapa hivi lazima nishughulike venye atapatikana, tujue yuko wapi, all that. Na unajua nitahitaji usaidizi wenyu sana na sana na sana.
atapatikana. Kitu tunajua tuko sure kwa hai.
Okay.
So tuta make sure amepatikana.
Kwa hivyo hizi mi naomba sana tumpate because mtoto wake anashinda akilia, anataka mamake, mama, mama.
Tutampata tu. Sami tulimpata ako hospitali, tutampata.
We,
Mamake pia tutampata.
huku kunaonekana si kuzuri vile.
Na huko si kuzuri. You can see the environment vile iko, si kuzuri huko.
Kwa siku kunaweza kuwa na uhalifu. Itabidi tutaongeza security huko.
Majambazi wako wengi.
Tutaongea na mkubwa aongeze security hizi area.
Okay.
Yeah.
So we can search also the area tuone kama yupo.
Tuanze tu na huku vile tulianza last time.
Let's start from this old building.
Tuanza na huku.
I think we came here last time.
Yeah, unajua sasa lazima tuhakikishe labda anaweza kuwa alichukuliwa huku.
I can see some clothes here. It's like there's some people still here.
Kuna watu walikuwa wamekula hapa hata.
Yeah.
Yes.
Naona manguo.
Kai, haki Mungu wangu si Mirriam apatikane jamani. Acha niangalie hii upande.
You can just go round.
Huku kuna uhalifu mwingi sana waendelea.
Sana sana.
Uhalifu waendelea huku.
Kuna vijana huku wanafanya mambo ambayo si mazuri.
Ja, labda anaweza kuwa alishikiwa huku.
Here you can find
This is one of the operational bases.
Yeah.
Hapa ndio wanashika watu.
I saw mkubwa wao akitoka huku, so
Yeah.
na watu tutawashika wote.
Wote one by one.
One by one.
angalia huko.
Kitu.
This is huku kuko clear.
Eh? Tuzunguke kule penye tuliwashikia.
Yes.
Huku kuna mashimo mingi hata huwezi jua kama mtu amerushwa ndani. So you have said the location inaonyesha tu hapa and then inapotea.
This, yes, this around this location. Just around here.
Oh my God.
Yes.
Tukipata ma neighbors pia tunaweza wauliza.
Yeah. Hapo kuna nini? Huku shimo ni mingi, hata huwezi jua kama mtu anatupa huko ndani.
Shimo.
Lakini uko clear.
Lakini hakuna mtu naiona.
Kuna takataka tu.
Hakuna.
Hakuna mtu hapo. Sasa ni hapa ndio alipotelea.
Yes.
Yeah, so location yenyu imeonyesha kana kwamba inakuja
This area.
Inaonyesha hapa.
inazima.
Yes.
Na inakuja na lazima na inaonyesha hapa.
So inaonyesha hii.
God.
Yes. So you can try and search.
Sasa mpaka
Labda tunaweza split tuangalie angalie.
tuangalie hii area vizuri.
Na huku kunafuliwa tu manguo unashindwa kwani watu.
Na hawa tu mchana huwezi waona, usiku ndo wana.
Kule kumetulia. Everywhere is negative.
Huku kuko clear. Okay. I've checked it's clear.
Hey, hakuna, hakuna, hakuna. How comes the location inaonyesha tu hapa and then inapotea?
Inaonyesha na inapotea. So
Clinton, jamani.
So maybe you can go there and check this road. Manake mara mwisho alipotelea hii barabara. Then after hapo, let's finish the check there.
Haki msiniache jamani, mi haki naomba tu usaidizi wenyu tuweze kumpata because mkiniambia mmeallocatiwa na mko na kazi zingine, naomba tu muombe ruhusa hata kama ni nini.
the problem is here.
Jamani, haki nawaomba, naomba tu haki msiniache.
Tumejaribu tukamtafuta mahali location inaonyesha, GPRS inaonyesha ako hii area.
So we tried.
Lakini
We've really tried. Hata umeona vile tumejaribu.
effort yetu
Haki jamani, kama ni pesa haki tutawatafutia pesa, lakini msiniache hivyo jamani. Unaona, lazima tuweze kushughulikia mtoto, tuweze kushughulikia Mirriam. Please haki ninawaomba, please.
unajua Tulikuwa tumesema before tuko na limited time.
We have another mission.
Alafu kule
Najua last time ilikuwa mission ya kutafuta mtoto na ndio kweli mliweza kunisaidia tukapata mtoto. But this round aki jamani ninawaomba please.
ni pesa inatakikana for the operation to be successful.
Aki, for now aki tueleweni tu sahii hatuna pesa. Yes, I know the expenses are there, you need money ya kutusaidia kutrack, lakini aki nawaomba tu please.
We understand. We understand.
Msituachanishe hivyo because hata sisi wenyewe hatujui tunaanzia wapi and we really need you guys for those trackings ndio tujue Mirriam ako wapi. Kindly msituache hivyo tu.
We understand the problem that is money is needed for facilitation.
You can just talk the family kama unaweza provide because unajua sisi tumetumwa.
There's no family that we are going to talk to because ukiangalia Bella yeye mwenyewe ndio huyo, mimi mwenyewe ndio huyu, tuko hapa. Nashindwa tunaenda kuongea na familia gani. Mirriam mwenyewe mtoto wake ako hospitali, inabidi tugharamikie hiyo bili yenye kwa hospitali. Sasa imagine mtu achanishe, tunaomba tu akijamani, hata kama ni tracking. Najua zinahitaji pesa lakini please, naomba tu please. Mmekuwa maaskari wazuri ambao nimefurahia kufanya kazi na nyinyi, lakini msituache kwa huu wakati jamani. Huu ni askari mwenzetu.
Tracking tutaweza mpaka tumpate, but pesa mpaka.
Mungu wangu aki sasa haya ni magani tena? Yes.
Najua ni ngumu, lakini
Tunajua Samia kosi hata nyie pia mmeng'ang'ana, lakini sasa pia sisi tunatuma kadri ya uwezo wetu
hata sisi tunajaribu kuwei.
Yes, naelewa na sijakataa. Hata ningekuwa na pesa sahii ningekuwa nishawapatia mfanye kila kitu, lakini kwa sahii hatuna. Hata sisi wenyewe tunajaribu kung'ang'ana.
Mnaweza weka hata mchango, mchangiwe tumpate basi. Juu kule sisi unajua tunatumwa kwa ground.
na tunarudisha tu report na mkubwa kule
Aki, amwezi ongea na hao maskari wengine, mlocate askari hao wengine, alafu nyewe mtusaidie hapo.
Mkubwa mwenye anatrack ako ofisini na anataka akimaliza kazi yake alipwe.
hata
Yeye ako ofisini.
hata akituma wengine wao pia bado wataka tu pesa, the same same
Sisi ndio tunatumwa kwa ground.
Aki hiyo mission si muabort tu mpatie maaskari wengine, alafu si tuweze kufanya.
process, the same thing.
Jamani, tutueleweni tu kwa sahii. Tukipata pesa tutawapa jamani.
Ni huyu askari mmoja tu mwenye analinda hii location, so hatuwezi chukua tupelekee mtu mwingine, na yeye akikataa sasa ni hivyo.
Aki please, mi nawaomba tu, ni askari mwenzetu ambaye lazima tumtafute tumpate. Najua hela ni shida na hela mnahitaji because ya facilitation, lakini jamani, si mtuelewe tu kwa sahii because kama tungekuwa tunataka, kama tungekuwa na pesa, singekuwa na wabegi hivi.
Hata sisi hatuna ubaya, ingekuwa inaenda kwetu sisi tungekusaidia, lakini haiendi kwetu.
Ningekusaidia hata phone wao,
Sasa mliona mkilipa inaenda kwa mtu mwingine, sio sisi.
sisi tumetumwa tumekuja,
Sisi tunatumwa tu.
Sasa si tutaanzia wapi aki?
we are just messengers.
Please tu, aki nawaomba please, msiniache hapa hivi, msituachilie. Bella ndio huyo ako hospitali anajaribu kuorganize venye hata security itafika huko juu ya mtoto. Please. Nawaomba tu, nawaomba please. Jamani aki msituachilie wakati huu. Msituachilie. Mnaweza tu ongea nao maaskari wengine muallocate kwa kazi yenu alafu nyinyi mkuje mtusaidie. Please, please.
Sasa kazi yenye iko ni yenye tulikuwa tushapangwa tayari na hatuwezi dodge.
Ongeeni na mkubwa wenyu please. Aki hapana, aki msiende
Wacha
Eh?
jamani, ni msiende please, aki nawaomba tu, tusaidieni tu kwa roho zenyu basi.
madam, unajua time pia hairuhusu na
Najua time, okay, najua
Yeah, time.
hata tumekuja mbio,
time hairuhusu lakini please, naelewa na ndio maana hata sija hesitate kufika, lakini please, si mtuelewe tu kwa sahi. Kama ni pesa tutawatafutia pesa yenye mnataka, lakini tusaidieni tu tuweze kupata Mirriam because tracking hatujui hata si wenyewe tutaanzia wapi. Ni nyinyi tu ndio watu tulikuwa tumewaaminia.
Sasa si wenyewe, si time yetu imeisha sahi.
Haki nawaomba tu ongeeni hata kana na mdosi wenyu jamani,
Tunafaa kuenda kazi ingine. Eh?
tuko na kazi, tuko na kazi.
ongeeni tu hata na mdosi wenyu please.
Hata tuelewa juu ni kazi yenye alishapanga asubuhi na ni hivyo.
Na yeye ni mkali, yeye ni mkali sana.
Eh?
Msiende lakini, aki msiende, nisaidieni hata tuweze kupata tu Mirriam. Tukipata Mirriam, pesa tutawatafutia anything yenye pesa.
Shida ni kuwa tukikusaidia sahii ni sisi ndio tutafutwa kazi sasa. Hatutakuwa na kazi.
Unataka tufutwe kazi?
Hapana, aki siwezi taka kumfutwe kazi, lakini aki ninawaomba tu kwa roho zenyu tu, kama mko tu na moyo wa huruma, jinsi mmetusaidia kupata mtoto wa Mirriam, please, hivyo ndio tunaomba.
Tutafutwa kazi. Tukiwasaidia tutafutwa kazi. We kama ulikuwa unaweza enda ukae chini mahali, ongea hata na kuna friends, unaweza ongea hata na ma friends wa kuchangia hiyo doo, alafu wewe ulipe huko. Sisi tutatumwa kazi.
Bora tu umelipa huko, si tunatumwa immediately.
Haki jamani, kwa sahii lakini hatuna chochote, tuko tu hivi venye mnatuona, tunajaribu kung'ang'ana na bili ya hospitali, please.
Nimekuwa sure kuwa tutampata na tunaomba tumpate akiwa mzima.
Ndio, lakini sasa hatuwezi mpata kama sisi wenyewe peke yetu hatuwezi because we don't know even where she is.
Tunaomba. No, the problem is
Lakini jamani, tunawaomba, haki nawaomba kwa niaba ya Mirriam, haki na mtoto wake, nawaomba please. Please, please, haki nawaomba jamani, haki msiende mniachilie hapa hivi peke yangu.
The problem is mkubwa ndio hata anapiga simu.
Hata unaona mkubwa ndo anapiga simu sasa.
Sijakata, lakini mnaweza ongea tu na mkubwa aki, please, aki msiende, msiende aki jamani. Nisaidieni at least tuweze kupata mwenzetu jamani. Pesa tutawatafutia tukiwa na tukipata pesa
Unaona hata nakataa kushika simu ya mkubwa.
Maanake tutamwambia nini sasa?
Nakataa hata kushika simu ya mkubwa.
Tuni tunaweza mwambia maanake alitupa mission tumemaliza.
Aki sio hivyo. Isifike hapo, isifike hapo. Yes, okay, tulitafuta mission ya Samii mlimaliza, lakini aki jamani, si mkuwe tuna roho tu ya kunisaidia. Please. Ongeni hata kama
Hiyo roho si tuko nayo, lakini tukikusaidia tuache kazi ya mkubwa ni
Lakini shida ni kule kazini.
jamani, sasa hapa mi naanzia wapi?
si tutafutwa kazi.
Tunaanzia wapi aki? Au tuna chochote,
Nenda
Tukikusaidia saa hii
hatuna
madam,
tuache kuenda kufanya hii kazi ya
chochote.
endelee mtafute hata kama niliona ama kama ni mchango.
mkubwa juu time alitupatia imeisha. Saa hii anatupigia tuende kazi ingine.
Hapo tunaweza waongea.
Na unaona hata sijashika. Nataka saa ni mcall back nimwambie tumetoka tunaenda.
Aki jamani, aki please.
We umsort mkubwa, alafu after umemsort atatuita.
Si utaona tumefika hapa tumefanya kazi.
Mofa tufanye aje aki? Juu mi sasa penye imefika hata nashindwa tunafanya aje.
Hiyo ndio option imebaki sasa. Kama mnasema hamna kitu.
Aki tunawahitaji na pia
Sisi pia kufanya kazi bila pesa ni ngumu.
Hata sisi tuko na roho ya utu sana.
nyi mna
Tungewasaidia. Lakini sasa umeona, umesikia anapiga simu. Anatuita kazi ingine.
So we have to go.
itabidi nipigie Bella nimwambie tu sasa penye imefika imeshindikana.
Time alitupatia hapa imeisha. Na tujampata, tumemwangalia tujampata.
Aya, sisi
Sasa si wacha
Aki jamani, amunge
we have to go.
tuende.
please tu basi wacha ni, aki, lakini aki amunge tuache jamani, munge tusaidieni tu tueleweni aki.
We have to go.
Hali imekuwa ngumu lakini najua kila kitu itakuwa sawa. Aki nawaomba please.
No, we understand but we are late. We are very sorry.
Aki hapana, aki for real najua kila kitu itakuwa sawa and one day things are going to make to add up.
We are sorry, lakini atapatikana.
Please. Please tu aki please tusaidie tu, tukipata chochote tutawapatia.
Tumesaidia vile tunaweza.
Jaribu hata na mimi harambee. Utaweza. Hata kama ni kesho tunaweza mretrack tumpate.
Kwani mnahitaji pesa ngapi yenye hamtaki hata bado kutusaidia?
Lakini for today.
Mnahitaji pesa ngapi aki jamani?
Si unajua pesa yenye boss alikwambia?
Ai.
Si uliongea naye mwenyewe na ulisikia vile alikwambia. Ni hivyo.
Mofa tutafanya aje? Mi sasa hata penye nimefika sasa mi sijielewi na sijui tufanye aje. Mirriam anasemekana ako hii area haonekani.
Wacha si tuende.
Hey. Ah.
Tutakuja tuwatafute.
Hey. Sasa hizi ni gani tena? Sasa mi ndio huyo ako hospitali. Sisi wenyewe ndio hao maaskari wanasema wanataka pesa, tunaanzia wapi? Nipigie Bella. Bella ako wapi?
Connected shortly.
Sina hata credit. Bella hachukui simu. Hebu tuende niende nikimpitia hapo hospitali. Hello, Bella. Akiwoye, nimejaribu kuongea na ama askari wanasema tu wanataka pesa. Tukishafanya venye walikuwa tumefanya last time ndio wataweza kutusaidia, lakini sahii hawawezi tusaidia kama hakuna chochote tunatoa. Eh?
Huku kwa security anasema nini, anataka nini?
Yes?
Huku kwa security anasema nini wa mchana 2000 na wa usiku 3500.
3500 per day.
Kwa usiku 3500, mchana 2K.
Mm. Hey, aki hao wamesema wameallocatiwa kazi ingine. Sasa hakuna venye wataacha kazi ingine wanakuja kutufanyia kazi na hatuna chochote tunawalipa. Ile yenye ilikuwa yenye tuliwalipa ilikuwa ya Sami peke yake. So this is another mission ambayo hawezi abort their mission.
Basi hiyo kazi wengine hawezi peana kwa watu wengine, basi watusaidie kwa hii.
Nimejaribu kuambia hivyo akasema hata kama ni kupeana kwa wengine lazima walipwe wenye wanapelekwa hiyo kazi. So kama si tutafute pesa tuwatafute, lakini kama hatuna chochote hao waezi. Hata mdosi wao ametoka kupiga simu saa hii.
Basi ulikuwa unaniambia unaenda penye alipata hiyo nini location ya kwanza, unaendaje?
Tumekuwa huko tumepata kila kitu ni negative, hakuna hata bado niko huko, hakuna chochote, hata hakuna any sign.
Oh, mi najaribu kuongea nao juu nilikuwa nimereferiwa officers wawili.
Aki tutaanzia wapi? Mtoto ndio yako hospitali, ndio maafisa wanasema lazima walipwe pesa, na wanasema hata venye tu tulifanya last time ndivyo tufanye, because this is another mission tunawapatia. Hello.
Mungu atatenda, Mungu atatenda. Mimi acha niseme hivyo juu sasa mimi sasa siwezi toka hapa kama sijapata mtu wa kusaidia, na nimeambiwa obvious security yangu pekee mimi kukaa hapo it won't help. Juu we need a person, hata kama ni mmoja, si lazima hata wawili, wa kukesha usiku na maybe wa mchana, just in case, because unajua incident yenye ndio amekuwa nayo and you never know hao watu wenye walikuwa nayo wana plan nini.
Yes.
Because obvious
Njaramba naye ameallocatiwa pia kwingine, so yani wacha tu Jaramba ameallocatiwa kazi ingine, hatuko na yeye.
kuna Jaramba hapo ndio washaenda.
Hayuko, hata hatujakuwa na yeye, yeye alishaallocatiwa kazi ingine. Clinton ndiye alikuwa ananiambia hivyo. But
No, urudi tu basi tujue vile tutafanya juu sasa what are we going to do? Urudi tu.
wacha nikupate hospitali, sawa?
Sawa.
Haya. Hali ni ngumu, lakini wacha tuamini Mungu atafanya jambo.